Kimbo, haukufanikiwa kuona kitu chochote au hata kukihisi?
Ni nini hii? Mbona inaonyesha kuwa sio dalili nzuri kabisa? Na hali kama hii ilishawahi kutokeaga miaka 25 iliyopita. Na vipi leo inajirudia tena? Itakuwa amerudi. Itakuwa amerudi tena. Ni nani huyu?
Hakuna chochote.
Kuna kitu. Embu nusa na unipe majibu kwa haraka.
Kuna mmoja ametokea sehemu na sio mbali na sisi tulipo.
Kipe. Kipe. Vipi? Mbona unakimbia alafu unaonekana ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana? Nini kinachokukimbiza?
Kitego, kipindi naokota kuni nimeshuhudia mtu akatwa kiuno na kitu kisichojulikana, na cha kushangaza miguu yake haionekani. Na hivi ninavyokuambia, huo mwili bado uko porini.
Unachokiongea unamaanisha au?
Mwe, ni kweli, kwa maana nimeshuhudia kwa macho yangu mawili.
Ila kama anamaanisha anachokiongea, lakini sio mpuuza kupuuzia jambo. Ngoja kwanza nikatishe hii safari, acha nirudi.
Shika, shika, Sultan.
Mama, taarifa. Kuna mauaji yametokea. Na huyo mtu aliyekufa hajafa kikawaida kabisa. Ameuawa kikatili. Ameonekana kwamba kakatika kiuno, kabaki kiwiliwili tu. Na kwa hizi taarifa mimi niliwahi kuzisikia tu kwa masikio yangu, lakini naelekea kuziona sasa, kwa maana zipo karibu na sisi.
Vipi dawa nilizokuagiza? Ulifanikiwa kuzipata?
Hapana. Kipindi nipo njiani naelekea kufuata zile dawa, ndio nikapata hizo taarifa, na sikuona busara kuendelea na safari, nikaamua nirudi ili nikufikishie hizi taarifa.
Itakubidi urudi, maana hizo dawa ni muhimu sana.
Sawa mama, nimekuelewa na nitafanya kama unavyotaka.
Umtitego, yaani umenishtua bwana wewe.
Mbirichenga, mtabiri nimemkuta.
We mtabiri wa nini?
Usitake maswali mengi.
Haujaja na PDD?
Hebu acha masiara yako. Heshima yako. Mtabiri, mimi nimekuja hapa sina maswali mengi. Nimekuja kwa jambo moja tu. Kuna taarifa nilizisikia kwenye masikio yangu, lakini sina uhakika nazo. Kwa hiyo nimeamua nije kwako ili nipate uhakika.
Pole sana, kwa sababu haya matatizo yameshajirudia tena. Miaka mingi iliyopita yalishawahi kuwepo haya matatizo. Kwa hiyo kile ulichokuja kwangu kwa sababu ya kuhakiki, basi hisia zako ama njozi zako ziko sahihi. Na hapa ninapozungumza tayari viumbe vimeshaanza kupotea. Ninamaanisha Kufa.
Mtabiri udugu wangu hapo katika manyanga nyanga yako, basi piga hata nyanga moja na mimi nipate mwanamke mzuri afanane kama na kipepeo, au unaionaje hiyo? Ah, wewe naye mtabiri uambiriki.
Je, vijana mnatokea wapi na mbona mpo ndani ya msitu? Hamuoni kama mnahatarisha maisha yenu? Na kuhatarisha maisha yenu wala hamuogopi. Huu msitu
Nadhani dalili zote umeziona ndani ya msitu. Ni kweli msitu wa hatari, ila nguvu zetu ndio zinatulinda.
Mtabiri wangu huyo.
Akili mbili, kuna safari kidogo imejitokeza.
Ayai, safari gani hiyo mtabiri tena?
Inatupaswa tuelekee kwa Bibi Kipe. Kuna mazungumzo yamejitokeza, tena ni ya umuhimu sana.
Ah, kumbe kwa Bibi Kipe. Sijui nikajua safari ya kwenda wapi huko.
Juu ndo safari ya kwenda kwa Pididi. Yaani umeniogopesha wewe mtabiri. Basi kama hiyo haina shida, tuondoke tu.
Basi sawa.
Ah, mtabiri. Yaani nini kutembea kwa mguu wakati kuna mwendo wa kuyayuka yayu?
Mnaonekana ni wageni eh? Kwa maana sijawahi kuziona hizi sura hapo kabla. Hivi mnaweza kuniambia kwa mnatokea himaya gani?
Sisi ni wageni na tuko matembezi tu, na tunatokea Mama Makole.
Makole?
Zote ina maana katika himaya kila mtu ana nguvu kama sisi?
Ndiyo Kimbo, kila unayemwona katika himaya ana nguvu za kichawi kama zetu, ila huwa tunatofautiana nguvu na tunazidiana.
Sasa Zoti.
Kimbo, tuendelee na safari.
Mama, taarifa. Kuna ugeni umeingia katika himaya yetu na sijui hata umekuja kufuata nini, na hata nilipojaribu kuwauliza wanasema kuwa wanatokea himaya Makole.
Na ufahamu wa ujio kabla hujafika hapa. Nenda kawalete hao wageni, nina mazungumzo nao.
Sawa mama, nimekuelewa na nitafanya kama unavyohitaji.
Ai ai, kumbe na wewe umo. Hata hiyo mimi pia naiweza udugu wangu.
Karibuni.
Asante.
Zonge.
Imara.
Heshima yako mtabiri.
Asante. Hiyo ya kwako mtabiri, samahani.
Asante sana. Kipwe, naomba uniitie bibi yako haraka sana uwezekanavyo, kwa sababu nina mazungumzo naye.
Bibi ametoka, Amekwenda kwenye shughuli zake za kutafuta dawa na kurudi kwake ni mpaka jioni.
Sawa, nimekuelewa. Pindi atakaporudi katika harakati zake, mweleze ya kuwa ujio wangu ni muhimu sana kwake. Pia nina mazungumzo naye kama nilivyokuambia. Ombi, usisahau hata kidogo. Nikutakie siku njema.
Mama, nimefanikiwa kufika hadi lile eneo ambao nimewacha wale vijana, lakini sikuwaona kabisa na sijui hata wameelekea wapi.
Sawa, hiyo kazi kwa sasa naona bora uniachie mimi, nitajua cha kufanya.
Sawa, nimekuelewa.
Makole, najua unatushangaa kwa kuwa hukuwahi kutuona katika hii himaya, ila sisi ni wageni katika hii himaya na tumekuja kwa ajili ya matembezi tu, lakini katika mizunguko yetu kiza kimeingia, tukawa tutafute sehemu ya kujia kupata hifadhi. Kama utaweza kutusaidia, asubuhi kukikucha tutaendelea na safari yetu.
Sawa, ila ningependa kujua nyinyi wakina nani na mnatokea wapi?
Tunatokea himaya ya Makole, himaya ya uwindaji.
Sawa, ila mimi hapa siishi peke yangu, naishi na dada yangu, ila kwa sasa ametoka. Karibuni ndani basi.
Hapana, hapa hapa nje panatosha, tutajihifadhi tu.
Sawa, ila mnapaswa kuwa makini, maana kwa usiku kama huu huwa kuna wadudu wakali sana.
Tunashukuru kwa hifadhi yako. Sisi acha tuendelee na safari yetu. Tutaonana siku nyingine Mungu akipenda.
Sawa. Kwa nini msingebaki tungeendelea kuishi wote hapa?
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu himaya ina mauaji ajabu ajabu sana. Na hata kuna siku tulivenda msituni kukata kuni mimi na rafiki yangu. Tulikimbizwa na mtu wa ajabu sana. Pia alitaka kutuua. Na alivalia mavazi meusi na alificha sura yake. Lakini mimi ndiye niliyonusurika kufa. Na rafiki yangu aliuawa pale pale. Sasa nina wasiwasi mkubwa sana. Yule muuaji asije akanifuata akaniua na mimi.
Hayo mambo yalishapita na hutakiwi kuyafikiria tena. Mimi na imani utakuwa salama tu. Kimbo, tunaweza tukaenda.
Zoti, kwa nini tumeondoka pale? Mimi naona tungebaki na kuendelea kufanya kazi yetu.
Kimbo, una maana gani kuzungumza maneno yote hayo?
Kwa sababu yule kijana alitaka sisi tusiondoke pale na kuendelea kubaki.
Sasa nina wasiwasi mkubwa sana. Yule muuaji asije akanifuata akaniua na mimi.
Kimbo, turudi. Kimbo, yule kijana alichoongea ni ukweli mtupu. Na huyu muuaji alikuwa anataka kufanya agizo lake la kuua tena. Lakini tumemwahi na halikuwa hayuko mbali na maeneo haya. Lakini sikufanikiwa kumpata, amenikimbia.
Basi kwa sasa hakuna kuondoka.
Kikungu, Kikungu, nimeshindwa kutimiza kafara yangu ya pili. Na nashindwa hata kuamini nimewezaje kushindwa wakati mimi ndo mwenye nguvu nyingi kuliko mtu yoyote katika hii himaya.
Hauwezi kukamilisha windo la kutoa kafara hali ya kuwa ulipo mwinda uwindwa.
Ni kina nani hao? Ni kina nani hao wanaoharibu mipango yangu? Wanaoharibu mipango yangu.
Kuna ugeni umeingia na upo ndani ya himaya yako.
Kitego, umefanikiwa kugundua wale wageni wamefikia sehemu gani?
Hapana, kwa sababu tangu ile siku ulioniambia kwamba ile jukumu utaifuatilia mwenyewe, mimi sikuweza kufanya uchunguzi wowote ule na sina hata taarifa zao. Lakini mbona unaonekana kama hauko sawa? Kuna shida gani?
Unaweza kuendelea na majukumu yako.
Sawa, nimekuelewa mama.
Mbona kuona kama uko sawa? Kuna tatizo gani?
Naomba kaniletee jicho langu la asili haraka sana iwezekanavyo.
Sawa, nimekuelewa.
Kijiti, inatakiwa uende kwa mama ukamweleze ya kuwa kuna maafa yanakuja kutokea, na maafa yenyewe ni kifo cha mtu. Ndiyo.
Zonge
Imara.
Kitego, mtabiri ameniagiza katika maono yake ameona kwamba kuna kifo kinakuja kutokea katika hii himaya, na hizi taarifa naomba mfikishie mama.
Kijiti, hizo taarifa zako zitafika kama ulivyozileta, na usiwe na wasiwasi kabisa, nitafikisha hivyo hivyo ulivyosema wewe. Lakini katika utabiri wake aliyofanya hajagusia neno la kuhusu hayo maafa yatatokea muda gani?
Hapana, alichoniambia ndio hicho tu, ila mimi naenda.
Sawa.
Kimbo, ulikuwa wapi muda wote huu?
Kipindi ambacho uliniacha kwenye lindo, nilihisi kitu. Kuna mauaji sehemu yanakotokea. Ilibidi niende kumzuia muuaji, lakini nilichelewa. Nikakuta kashamaliza jambo lake.
Na huyu uliokuja naye ni nani?
Huyu nimemkuta sehemu ya tukio. Itabidi nimpatie msaada.
Unawezaje kumwamini mtu usiyemjua? Na vipi ikija kubainika kuwa huyo ndio mhusika mauaji yote yanayotokea katika himaya?
Hapana. Huyu ni dada yangu niliokuwa naambia naishi naye hapa nyumbani, ila alitoka kidogo.
Basi sawa, mnapaswa kuwa makini kwa sababu muuaji hatumjui wala hajulikani.
Wewe ni nani? Na nikikuangalia tofauti na yule ambaye alikuwepo miaka 25 iliyopita. Na kwa nini unafanya mauaji? Unajisikia raha sana ukiwa unapoteza nafsi za watu zisizo na hatia.
Zonge.
Imara.
Mama, taarifa. Kipindi wewe haupo, mtabiri kamwagiza kijana wake alete taarifa ya kwamba kuna mauaji yanatokea muda si mrefu. Kwa hiyo tunapaswa tuwe makini sana.
Wewe ni nani na unahitaji nini hapa?
Hapana. Mimi sio mtu mbaya, mimi ni rafiki yako.
Rafiki? Mbona sikufahamu? Na ndio mara ya kwanza tunaonana. Unawezaje kusema mimi ni rafiki yako?
Basi kuanzia sasa mimi ni rafiki yako na tutakuwa tunaonana. Endapo itatokea shida yote, utaniita Kimbo.
Kimbo!
Kitego, nenda kaniitie mtabiri haraka iwezekanavyo.
Sawa, nimekuelewa mama.
Kimbo, naona umeshazoea tabia yako ya kuondoka bila kuaga. Ulikuwa wapi? Au ndo umeshakuwa mwenyeji katika himaya?
Hapana Zoti, ila nimepata rafiki. Na rafiki anaonekana mtu mzuri tu, wala hana shida.
Sawa. Ila Kimbo, unapaswa kuwa makini sana na uendelee kujificha kwa nguvu ya kichawi. Nahisi maadui zetu mpaka sasa watakuwa wanatutafuta na wanahitaji kujua sisi wapi tulipo.
Usijali Zoti, na ujua wajibu wangu.
Mtabiri, nimekuita hapa ili utabiri juu ya mauaji yanayoendelea. Nahitaji kujua huyu muuaji anatoka ndani ya hii himaya au nje ya hii himaya. Pia nahitaji kufahamu hawa wageni walioingia ndani ya hii himaya wako wapi kwa sasa.
Sawa mama, ngoja jicho la asili lifanye kazi yake. Mama, huyu muuaji anaonekana kuwa anatoka nje ya himaya hii na sio ndani ya himaya hii, lakini inaonekana kuwa muuaji ana nguvu za kutosha, tena ni mtu hatari kabisa. Wakati wowote, muda wowote, anaweza kufanya chochote kile, hususani kwenye swala la kuua.
Na vipi kuhusu hawa wageni? Bado wapo ndani ya hii himaya?
Mama, kuhusu wageni inaonyesha kabisa jicho la asili kuwa wapo ndani ya himaya, tena wako katika pembezoni mwa nje ya himaya, ndani ya msitu. Lakini nilipojaribu kuwafuatilia zaidi katika jicho la asili, wameonekana kunipotea ndani ya dira yangu. Inatakiwa tujiangalie sana mama.
Sawa. Babu Kipe, najua unajiuliza maswali mengi sana kuwa mimi ni nani, na nimekuja hapa na jambo nataka unisaidie, na ukinisaidia nitakupa uhuru wa kuishi katika himaya yangu.
Wewe ni nani na unatokea himaya gani?
Na umekuja hapa nikusaidie jambo gani?
Mimi ni mtoto wa chifu wa himaya ya Zonge, na nimekuja hapa na kazi yangu nataka ufanye, na endapo utafanya kazi yangu nitakupa uhuru wa kuishi katika himaya ambayo amekufukuza baba yangu, na sio kuishi tena huku polini. Na tena nakuahidi nitakupatia maisha mazuri.
Sawa. Kumbe ni mtoto wa chifu. Nimekuelewa. Naona umelisi kiti cha baba yako.
Jicho la siri, jicho la siri. Leo umenionyesha nini jicho la siri? Mbona nimebaki na sitofahamu na kile nilichokiona? Kwa sababu juu ya kile nilichokiona inaonyesha dhahiri kuwa muuaji yupo pale pale nilipotabiri. Sasa basi, muuaji atakuwa ni nani? Mama? Hapana, haiwezekani. Ama yule Kitego? Lakini Kitego anapata wapi nguvu? Mbona sielewi? Naendelea kubaki na sitofahamu. Jicho la siri, ni ndo mizimu.
Huyu mama sijui atakuwa ana mpango gani na mimi, na mpaka sasa sijaweza kujua ni kazi gani ambaye anahitaji mimi nimsaidie. Na ndani ya hii himaya nimerudi tena, na baba yake alinifukuza katika hii himaya. Sasa nimerudi tena, acha ningojee ili niweze kujua huyu mama ana lengo gani na mimi.
Mtabiri, mimi sikuweza kuelewa juu ya ule utabiri wako. Hivi ni kweli huyu muuaji yupo nje ya himaya ya Zonge na yupo ndani ya himaya?
Kitego, unamaanisha nini kuzungumza hivyo? Kwani una hofu juu ya utabiri wangu?
Hapana mtabiri. Halafu kuna taarifa za chini chini nimezisikia kuwa Babu Kipe amerudi ndani ya himaya ya Zonge.
Amewezaje kurudi katika himaya hii aliyakuwa walishamfukuza miaka mingi sana iliyopita na chifu, tena kumpa onyo kali, haruhusiwi kuonekana ndani ya himaya hii. Sasa basi, ni nani ambaye amepata ujasiri na nguvu za kumrudisha Babu Kipe?
Mama ndiye aliyemrudisha Babu Kipe, lakini kimasharti.
Ni masharti gani hayo?
Mtabiri, wacha mimi niondoke, maana hizi taarifa ni za siri sana na anayezijua ni mimi tu na mama. Kwa hiyo nikikwambia na mama akija kusikia atajua ni mimi tu niliotoa hizi taarifa. Acha niondoke, haya nihusu.
Kipe, Babu Kipe, unakuja tena ndani ya himaya hii? Aliyakuwa umefukuzwa, aliyakuwa umepewa onyo, lakini kwa nini mama anazungumza vitu ambavyo baba yake tayari alishaviweka kama ni onyo na kumrudisha Babu Kipe? Mbona sio wakati wake? Aha. Maswali yangu sitoweza kupata majibu kwa haraka. Sasa basi, inatakiwa nifanye jitihada za kumpata Babu Kipe ili nijue kuna nini kinachoendelea kati ya yeye na mama.
Mlijificha mkadhani sitaweza kujua mahali mlipo. Na nyie ndio wapingamizi mnaozuia kazi zangu ili nisiweze kutimiza kafara zangu.
Kwa hiyo najisikia raha sana kuwa watu wasio na hatia ili kutimiza lengo lako la kutoa kafara. Haujui ya kuwa hao unaowaua wana haki zao. Sasa hautoweza tena kutimiza lengo lako na tutahakikisha tunakuzuia. Kimbo, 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 Kimbo. Mbona umelala hapa chini kwa muda mrefu sana na unavyoonekana haukuwa hapa?
Ni kweli zote kuna ndoto nzito nilikuwa naiota, na hiyo ndoto ilikuwa mimi na wewe. Tulikuwa tunataka tumzuie muuaji, lakini tulishindwa. Na wakati unaongea naye alipiga kimbola kikanipata mimi.
Na vipi katika maono yako ya ndoto uliweza kumuona muuaji sura yake?
Hapana, ila nimeona kavaa vazi jeusi na usoni kajifunika kinyago.
Kimbo, hii ndoto yoyote ina maana kubwa sana na ina ukweli ndani yake. Inabidi tuifanyie kazi kuanzia sasa.
Zonge, heshima yako mtabiri.
Asante sana. Naona bibi yako amepata mtu sahihi wa kulinda mikoba yake. Kipe, naomba unitie babu yako.
Babu? Babu yupi?
Sikia nikwambie binti, sina matani na wewe. Naomba uniitie babu yako haraka sana.
Ni kweli mtabiri, sina matani na wewe. Simjui huyo babu na wala bibi hakuwahi kuniambia kama nina babu.
Bibi yako kama hajawahi kukuambia kuwa na babu yako, basi Pengine anatafuta muda sahihi wa kuweza kukuambia, lakini fahamu na kujua kuwa kuanzia leo una babu yako na tayari babu yako yuko ndani ya himaya hii.
Babu Kipe, nimekurudisha katika hii himaya aliyokufukuza baba yangu. Sasa mimi nina jukumu, nataka unisaidie. Najua kuwa baba yangu alikuwa anakutumia kwa ajili ya majukumu yake. Pia una nguvu nyingi sana, unao uwezo wa kunisaidia.
Ni kazi gani hiyo unahitaji mimi nikusaidie?
Kuna ugeni umeingia katika himaya yangu, na huo ugeni unaonekana sio mzuri. Nahitaji ufuatilie mpaka ujue mahali ulipo, kwa maana niliufuatilia sikuweza kujua ulipo.
Sawa mama, nitaenda kuifanya kazi ulionipa pasipo mashaka wala kukuangusha, ila na wewe usisahau ahadi ulionipa.
Mbona nashindwa kuelewa? Ina maana Kitego ameamua kunidanganya? Na Kipe ameamua pia kumficha babu yake. Mbona nabaki katika sitofahamu kati ya haya yanayoendelea juu yangu? Lakini inawezekana vipi Bibi Kipe asimweleze ukweli Kipe juu ya ujio wa babu yake? Hivi ni kweli Bibi Kipe hajaweza kumweleza chochote kile mjukuu wake? Bibi Kipe, Bibi Kipe. Inaonekana kuwa ameamua kuuficha ukweli ambao umeshapita ndani ya miaka 25 iliyopita ili kutunza aibu na maovu ya babu yake Kipe. Kwa hiyo ameamua kumficha mjukuu wake. Lakini kwa yote yanaendelea, lazima nipambane ili niujue ukweli juu ya babu Kipe na ujio wake ndani ya hii himaya.
Kimbo, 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 kama ulivyoniambia hapo awali kuwa wewe ndio rafiki yangu, na nikiwa na shida nikuite ili uweze kunisaidia.
Ni kweli Kipo, unaweza kuniambia shida yako na unaonekana upo sawa. Ni nini tatizo?
Ni kweli mimi hapa naishi na bibi yangu na mdogo wangu, lakini kwa sasa wapo nje ya himaya na hapa naishi peke yangu. Lakini kuna jambo linaniumiza kichwa sana na nashindwa hata kuelewa.
Ni jambo gani hilo?
Tangu niko mdogo mpaka nakuwa, bibi yangu hajawahi kuniambia kuwa babu yetu bado yupo hai na anaishi. Na ninachoshangaa, mtabiri amekuja hapa na kumuulizia babu yangu, na mtabiri alijua namtania bila ya kujua mimi sifahamu chochote. Ina maana bibi aliamua kutuficha.
Hautakiwi kumlaumu bibi yako kwa sasa, kwani haujui amefanya hivyo kwa ajili gani. Ila ipo siku tu, na muda ukifika utakuja kujua.
Sawa Kimbo, nimekuelewa na ninashukuru kwa ushauri wako. Sasa nimeanza kuamini wewe ni rafiki mzuri kwangu.
Hatimaye tumekutana tena kwa mara ya pili. Nahitaji kuwafahamu kiundani zaidi. Kuwa nyinyi ni wakina nani na lengo hasa la kuja kwenye himaya ya Zonge ni lengo gani?
Kama hapo awali tulivyokuambia, sisi ni wawindaji na lengo letu kuu kuwazuia watu wanatumia nguvu vibaya na kuwaua watu wasiokuwa na hatia.
Sawa, mimi ni waokozi pia ni wakombozi. Na vipi kuhusu yule mwenzio? Yuko wapi kwa sasa?
Tutaonana siku nyingine rafiki, na majibu ya swali yako utayapata.
Hawa wageni waonekana ni watu wazuri tu, ila swali inayojiuliza, kwa nini huu mama anawatafuta kwa udi na uvumba? Kutakuwa kuna kitu, kwa maana hawa watu ni watu wazuri tu na hawana shida yoyote ile, ni wakombozi pia kwenye himaya. Na hizi taarifa sitampelekea mama kwamba nimewaona hawa watu.
Dada, kwa sasa tutakiwa tuwe makini sana, maana huyu muuaji ana tabia ya kupata mtu aliyobaki na kupoteza ushahidi. Kwa sasa anatakiwa tuwe macho.
Kwani kaka, wakati muuaji akiwa anafanya mauaji ulifanikiwa kumuona?
Hapana, sikuweza kumuona na nilikimbia kwa kuokoa maisha yangu. Vipi wewe, uliweza kumuona muuaji?
Hapana, sikufanikiwa kumuona zaidi ya kusikia upepo ukipita na sikumuona mwenzangu.
Basi ndio hivyo, umakini unatakiwa, bila hivyo tutapoteza maisha yetu.
Kijana, hii sio mara ya kwanza mimi na wewe kukutana. Tulishakutana kule msituni, na hii ni mara ya pili sasa. Ina maana ile safari yenu ilikuwa moja kwa moja inawaleta ndani ya hii himaya?
Hapana, lengo na dhumuni yetu haikuwa kuja katika himaya, lakini kutokana na himaya tumekuta ipo kwenye hatari, tukaamua tuendelee kubaki hapa, maana kuna vifo vya ajabu ambavyo vinavyoendelea na kuna watu wanapotea kwa maajabu.
Kwa kuwa tumetoka katika himaya ya uwindaji na hatuwezi tukalifumbia macho swala linaloendelea katika hii himaya. Lazima tulizuie ili tujue muuaji anatokea wapi, na baada ya hapo tutaendelea na safari yetu. Na vipi wewe, mbona upo katika hii himaya? Utakuwa ni mwanahimaya mmojawapo?
Hapana, mimi si mwanahimaya, ila nipo hapa kutokana kuna jukumu inabidi niende kulikamilisha, na hilo jukumu aloniagiza ni mama. Kuna ugeni upo ndani ya hii himaya, na huo ugeni unaonyesha si salama kabisa. Hivyo basi nipo hapa kwa ajili ya uchunguzi.
Sawa, kazi njema.
Hawa vijana ni watu wazuri, na kutokana wanatokea himaya ya wawindaji, basi hakuna shaka siwezi nikaekea hofu yoyote. Hawa ni wakombozi, wanatetea hii himaya, na kwa sasa himaya ipo katika matatizo. Nafurahi uwepo wao.